The Deputy President of Kenya, Kithure Kindiki. Thank you, sir.
Hatufanyi hiyo. Ni mbweske, ni mbweske, ni mbweske.
Hey. Yes.
Ni mbweske.
So, sir, what are your takes on the return of the former Deputy President?
That return I am taking nothing. The only thing nilitake ni hii kiti ya deputy president. Ule jamaa nilimtoa nyama kwa mdomo.
Okay.
So I am taking nothing. In fact, ametake advantage ya serikali. Tulipeleka wananchi pale airport waone ndege, waone ndege venye zinaenda. Akatake advantage akiwa USA, akachukua ndege yake mbio mbio kama matatu, akakuja ndio aonekane ati watu wamemwendea airport. Ha, hiyo si kitu ambayo alifanya.
But we saw over 500 people chanting his name.
They were chanting arudi ama apelekwe Sudan ama apelekwe Uganda, but tukasema wacha abaki Kenya. The only chant iko kwa ground ni mbweske, ni mbweske, ni mbweske. That's the only chant.
Okay, so what are the updates about the Gen Zs and the protest, the maandamanos?
The funny thing in Kenya hakuna Gen Z anymore. Sahii wanaitwa investors. Tumewapea pesa ya kutosha, tumewapea help, wengine washaanza kujenga maploti, wengine wameweka kampuni, so sahii wako sawa. Kama ni goons, haizi tumia goons, huyu jamaa amerudi. Goons tumewaweka vizuri, tumewapea kazi.
Okay.
Sahii hata wako nonchalant, na akienda kuongelesha wanakuwa gunchalant. Waliniambia ile maneno tukiongea na wao.
Okay, so those are the takes of the Deputy President of Kenya.
I have said I am taking nothing. The only thing I am taking nilisha take.
Oh, hiyo ndo maono yake. Thank you, sir.
Nashukuru.
Thank you, sir.
Ni mbweske, ni mbweske.
Ni mbweske.
Nashukuru.
Ah, asante, nimeshukuru.
Ni mbweske. Ni fire si fire?
Ni fire.
Ni mbweske.
Ni mbweske.
Haya.
Nilijaribu
Good morning, fellow members. No, sit down, sit down. Unajua huko nje, my fellow age mates wanasema ndio tumedonjo. As in we are parent. So nimekuja hapa, I'm sorry I'm late. You know, hangover kidogo, nili overdrink uji. Yeah, so that's kulikuwa na one burning issue yenye hata imenifanya nimewaita na imenikasirisha. On Friday when I left, kuna kitu niliacha kwa ofisi. Quarter. Niliacha quarter pale kwa ofisi, then nimekuja nimepata hakuna. So I want to give a disclaimer. Kama ni wewe ulichukua, by kesho jioni irudi ikiwa mzima. If that will not happen, wengi wenyu mtapoteza kazi. And going to the next thing, Evans, ulikuwa umeniambia the issue. Issue ilikuwa gani?
Watu wanavipia kwa boardroom pia ifai.
They are vaping.
Yeah, kwa boardroom.
So tutoe fire extinguisher mvape.
Ah, unajua tukiweka smoking zone.
Eh? No, if I
Eh, tuwe na smoking zone.
Smoking zone.
No, ukitaka smoke smoke kwako. Bwana Warui, what was your issue?
Ah, shida yangu ni badala ya kuweka maji kwa water dispenser, nilikuwa na suggest tuweke county, itakuwa mzuri sana.
No, that's stupidity. In fact, Bwana Warui, I was planning to fire you.
Ah?
Kuna kijana anakuja kazi. Hiyo ni stupidity. And I guess you're the one unaninyanyasa huku. Ah, madam, shida ni gani?
Chai haitoshi sukari, yaani sukari tu haitoshi.
Jofia jamani, anaweka jofia.
Yaani eh, mimi na
No, don't worry. Mkitaka sukari naweza waletea soda. Will you take soda?
eh, iko sawa, iko
Aye, yeah.
Okay, thank you so much.
sawa.
Madam Zana, what's your issue?
Ah, mi sina mengi.
Ni baridi. Then we now go to the any other business, AOB.
Yes, yes.
Nilikuwa nauliza tutainua aje hii kampuni. You know there is a letter, sijui kama nimebeba. I will give you Bwana Evans. Utaangalia handwriting. Mtu aliniandikia pale kwa box ati nitaangusha hii kampuni. You know I was wondering, naangusha kampuni mwangukie. And I guess that handwriting, if it's not for Warui, can you do the research? But I want the name to be Warui. Yes. Thank you so much. So I will check you, I'm checking out and I will tutaongea. Tutapanga kazi. Work hard. No, don't disturb me, young man. In fact, you are old man. Usinisumbue young man. Sitaki ushenzi mimi.